Kwa majina ninaitwa Augustine Mwaimu Hiza. Mimi ni mwenezi wa jimbo la Babati mjini, pia ni mwenyekiti wa baraza la wazee wilaya ya Babati. Ndugu waandishi wa habari, niwaiteni leo kwa sababu ya kusema nanyi. Kuna mambo yanayoendelea ndani ya taifa letu, inawezekana mkawa hamyajui. Kesho tarehe 20 mwezi wa 8 2025 tutakuwa na kesi Mahakama Kuu mkoa wa Manyara inayohusu kuwekewa mapingamizi ya viongozi wetu wa Chadema Taifa, mmoja akiwa katibu mkuu, manaibu makatibu pamoja na wateuliwa wa idara mbalimbali ndani ya chama. Mimi niwaambie Watanzania kwamba mfamaji hakosi kutapatapa. Ninarudia tena, mfamaji hakosi kutapatapa. Kwa nini nasema mfamaji hakosi kutapatapa? Ndugu yangu Mchome, yeye alikuwa kiongozi. Leo unaposema akidi haikutimia, sijui nini hakikufanyika, kwa nini pale pale usipinge? Ndio kanuni inavyosema, walazimishe. Tunaamini na mimi ninaamini kwamba yeye anatumika, na hili liwe ni wazi kabisa. Ukiangalia issue zote zinazopita, sawa, ni watu wanaotumika vibaya kupitia Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chadema ina katiba, ina miongozo mbalimbali, ina kanuni, na yeye anafahamu fika kwamba kilichoendelea ni nini. Sasa asitafute kuliongopea taifa, yeye aseme ukweli kwamba mimi ninagomea kitu hiki kutokana na sababu 1, 2, 3, na siku hiyo sikuwepo, lakini yeye alikuwepo na yeye ni kiongozi. Wenzake wamefungua kesi kwa sababu wamekosa uongozi, wamekosa uongozi, ndio maana wakafungua zile kesi nyingine, sijui mgawanyo wa mali, sijui kitu gani, sijui nini. Wakati wao walikuwa ni viongozi, wao walikuwa ni viongozi, wao ndio wana haki. Kama sisi wanachama tuna haki ya kuwadai, ni wao tunatakiwa tuwadai wao, tuwadai wao mali za chama, watueleze, na kama kuna fedha za chama watueleze kwamba fedha zimetumikaje na ni vikao vipi viliamua. Sasa yeye anashangaa, anakuja na wanafungua kesi za ajabu ajabu. Baraza Kuu lilikuwepo, Baraza Kuu lilikuwepo, Halmashauri Kuu ilikuwepo. Kwa hiyo inajulikana kwamba vilikuwa ni vikao halali vilivyowateua, hawakuteuliwa mafichoni, vilikuwa ni vikao halali vilivyowateua, hawakuteuliwa mafichoni. Na nataka nimwambie ukweli kabisa kwamba ndugu yangu Mchome tunampenda, mimi binafsi nampenda tu, japokuwa physically sijakutana naye ana kwa ana. Nampenda. Asikubali kutumika kwa maslahi ya watu wengine, asikubali kutumika kwa maslahi ya watu wengine.
Na kama kuna shida, ilipaswa yeye mwenyewe apeleke kwenye vyombo husika ndani ya chama, si kupeleka chama mahakamani. Mwanachama unakipeleka chama mahakamani? Wewe ni mwanachama kweli? Mwanachama kweli unakipeleka chama mahakamani? Ni makosa mangapi yalikuwa yanafanyika lakini wanachama hawajapeleka chama mahakamani? Yeye ametokea wapi? Sasa niseme, ninawalika wananchi wapenda amani, wapenda demokrasia, wapenda haki, wapenda demokrasia na wapenda amani. Kesho saa 3 Mahakama Kuu mkoa wa Manyara kutakuwa na kesi inayohusu viongozi wetu ambao wamefunguliwa kesi na Sambode Mchome. Kwa hiyo ninawalika wale wote wenye moyo wa dhati, wenye mapenzi mema na Tanzania yetu wafike mahakamani saa 3. Kuanzia saa 3 tutakuwepo pale. Tusiwe washabiki wa mitaani tu, twende mpaka mahakamani tuonyeshe kwamba sisi tunahitaji mageuzi ndani ya nchi yetu.
Na viongozi hao watakuwepo.
Kwa sababu hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza alikuja Mheshimiwa Amani Golugwa pamoja na wanasheria wale ambao walianza kesi hii mwanzoni kabisa, na ninaamini kesho pia anaweza akawepo au anaweza asiwepo, kwa sababu mpaka jana alikuwa kwa Dar es Salaam kwenye kesi. Kwa hiyo siwezi kumsemea, yeye ndio ana haki ya kusema mwenyewe.
Na kama chama mmejipangaje sasa kwa hapa, kwa maana kesi iko hapa?
Kama chama ndio maana ameamua kujitokeza hadharani kualika wanachama pamoja na wapenzi na washabiki na hata wale ambao kwenye vyama vingine ambao wanachukizwa na tabia za kuto kuheshimu haki za Watanzania, kuto kuheshimu haki za Watanzania, kwa sababu Tanzania ni ya kwetu wote na tunajenga wote. Sasa unaposema hiki hakiko vizuri, lakini kwenye ndani ya serikali unaona mambo hayako vizuri, unashindwa kusema, lakini kwenye chama ni rahisi kusema. Mimi siamini kwamba wewe ni mzalendo, siamini kama ni mzalendo. Wewe sio mzalendo. Kwenye serikali unashindwa kusema, lakini kwenye chama unasema. Uzalendo wako ni kwenye chama, sio kwenye serikali. Huna uzalendo, haiwezekani. Tuna mashaka, na ndio maana narudia mara kwa mara kwamba Tanzania tuna watu wamesoma, kuna watu wana PhD, lakini wameshindwa kuisaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu vitu vingi vinakiukwa. Mikopo inachukuliwa haipiti bungeni, wameshindwa kusema. Leo nakuja kutafuta akidi ndani ya chama. Sielewi kama hatumiki, sielewi. Hebu ajitathmini. Na ndio maana nimeamua nijitokeze hadharani kutoa mwaliko siku ya kesho pale Mahakama Kuu mkoa wa Manyara, tutakuwepo pale.